Hatimaye Paula pamoja na Kajala wametoa episode mpya kabisa kwenye kipindi chao cha Behind the Gram, na kila mmoja alikuwa na shauku na kusubiria kwa hamu zote na kujua kwamba itaendeleaje, kwa sababu episode ya kwanza ilikuwa ni fupi sana na kulikuwa kuna vitu vingi vitamu. Kajala alikuwa anaelezea kiundani kabisa kwamba kuna kipindi ambacho Paula alitamani kunywa sumu. Hili jambo lilitokea baada tu ya sintofahamu ambazo zilitokea kipindi kile cha Harmonize, Rayvanny pamoja na Kajala kuanzia 2020 pale 21. Watu wengi wanasema kumbe kuna mambo mengi sana ambayo Paula anapitia, lakini huku Instagram hatujui hilo, kwa sababu kila kukicha Instagram Paula lazima atukanwe, Paula lazima aonekane ni mbaya, lakini kumbe kuna mambo ambayo Paula alikuwa anapitia, kuna maisha ambayo Paula alikuwa anapitia. Maisha haya anayejua ni Kajala tu, na this time wameona ni bora waweze kuelezea maisha yao kiundani kabisa kwamba ipo hivi, wanaishi namna hii na hii. Sasa kupitia episode ya kwanza ilivyoisha, watu wengi walijifunza vitu vingi na taratibu kabisa wakaanza kumpenda Paula na kuanza kusema jamani, kumbe tumemkosea sana Paula, ni mtoto ambaye hana shida, ni mtoto mwenye akili sana na vitu kama hivyo. Basi tukawa tuna hamu kusubiri episode ya pili kutakuwa kuna nini haswa. Basi jana kupitia Instagram kuna video mbalimbali na clip ambazo zimepostiwa na Kajala kupitia Instagram, lakini pia Paula pia na yeye akachukua hizo clip akaziposti, na kwenye hizo clip tunamwona Kajala anaendelea kusimulia hadithi yake na anasimulia hadithi hii kwa machungu sana, akikumbuka mambo yote ambayo amepitishwa na Harmonize na nini. Ni vitu ambavyo vinafanya Kajala ajisikie kulia. Na kwenye hii episode utaona mara nyingi sana Kajala ni kama analia hivi, kwa sababu alikuwa anaongea kwa uchungu sana na anakumbuka mambo yote ambayo amefanyiwa na Harmonize. Isitoshe, kuna vitu vingi vibaya sana ambavyo Harmonize alivifanya kwa Kajala. Sasa kuna hii comment ambayo imepatikana pale chini na watu wengi wanasema jamani, kila episode lazima uweze ukamwongelea Harmonize, na kwa bahati mbaya sana unamwongelea Harmonize kwa ubaya. Basi kama ni mara nyingi sana unamwongelea Harmonize kwa ubaya, kwa nini basi usirudishe ile Range Rover ambayo Harmonize alikununulia mwaka jana na akaweka hadi jina la vitu kama hivyo? Na bahati mbaya au bahati nzuri zaidi, Kajala aliondoka na ile Range Rover ambayo Harmonize alimnunulia. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wa Harmonize wamepata hasira sana na kusema wewe kila siku ukiongea kwenye hiyo documentary lazima uweze kumwongelea Harmonize, na kwa bahati mbaya zaidi unamwongelea kwa mabaya. Kwa nini usirudishe hilo gari ambalo Harmonize alikununulia ili uweze ukazidi kumwongelea Harmonize kwa mabaya zaidi? Kwa sababu hadi sasa hivi inaonekana ni kama Harmonize hakuwa na jema lolote kwa Kajala. Hivyo watu wengi wamemfokea Kajala na kusema kwamba itabidi ufanye juu chini na kurudisha gari hii kwa Harmonize. Hii ni gari ya thamani sana na huenda pengine Harmonize anajuta kabisa kwa nini alimnunulia gari hii Kajala, kwa sababu kwa gharama za haraka haraka gari hii inauzwa milioni 85 kama sikosei, au milioni 80 kupanda juu ya Kitanzania. Hivyo watu wanasema jamani, hiyo pesa yote na leo hii umemwacha Harmonize na bado unazidi kumuongelea mabaya Harmonize. Kwa nini usirudishe kabisa hiyo gari ya Harmonize? Na mbeleni hapo pengine utaweza kumsahau kabisa Harmonize, kwa sababu sasa hivi bado unatumia vitu vya Harmonize. Itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kukaa chini na kusema nimemsahau completely kabisa Harmonize, kwa sababu ukitoka nje ukiona gari ya Harmonize lazima ukumbuke mahusiano yako wewe pamoja na Harmonize. Hivyo watu wanamsihi sana Kajala na kusema kwamba itabidi urudishe, na kama utashindwa kurudisha basi Harmonize itabidi atumie nguvu na kuichukua kabisa hiyo gari. Basi hapo chini andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.